Ndugu wa baba mmoja mama mmoja tumbo moja, msipoweza kujifunza kuuthamini udugu wenu na kuudhibiti umoja wenu kabla ya kila mmoja wenu kuingia ndani ya ndoa kati yenu, wallahi atakapokuja kuoa mmoja wenu ama kuolewa, huo udugu ndo yamle umeisha, huo ndo ushasambaratika moja kwa moja. Usikomenti kitu kabla hujaisikiliza video mpaka mwisho, maana kuna watu huvaa mambo alafu hata hawajaisikiliza mpaka mwisho. Ipo hivi jamani, narejea tena. Kama hujakaa ukamfahamu ndugu yako ni nani, ndugu hawezi kufanana na mwanao utakayemzaa. Ndugu hawezi kufanana na mume wako wala mke wako. Ndugu anakuwa ni mwenye thamani tena mwenye thamani tena mwenye thamani. Hili lazima nyote mkae mulifahamu. Sasa leo unakuta watu wakisha kuingia ndani ya ndoa zao tu, kwa sababu vile nyinyi mshakuwa hamuelewani, basi unakuta kila mmoja anawaza kile ambacho kitakachomtuliza mawazo yake. Yaani kila mmoja huwa anasema mimi liwazo langu ni mume wangu, mimi liwazo langu ni mke wangu, yule si anajifanya hivi yule. Wacha mimi nikakae kwa mke wangu, alhamdulillah bwana, Mungu kanijalia mimi na mume mzuri, Mungu kanijalia mimi mke wangu bwana, mashaallah bwana, yule ndugu mwache na aende huko. Wewe unamfahamu, unajua thamani ya ndugu kweli? Ndio maana leo jamani, katika watu ambao wanaongoza kuwa na elimu mashaallah, degree, masters, sijui nini, ni sisi hapa. Yaani hii dunia leo mashaallah kwa elimu ni mashaallah, lakini katika watu hatuna akili hata kidogo ni sisi hapa. Kivipi? Allah sikasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona yule ambaye matamanio yake ndo anayafanya kuwa ndio mola wake. Yaani wewe moyo wako unavyokuambia ndio hivyo hivyo. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya kuwa na elimu na elimu yule mtu. Allah akampotezea mbalini huko. Wa khatama ala sam'i, kisha Mwenyezi Mungu huwa anapiga muhuri katika masikio yake, hasikii chochote. Hata kama Allah akasema jamani, innamal mu'minuna ikhwatun, jamani ndugu wathaminiane, yeye anakuambia mimi asinishughulishe mtu bwana, mimi na maisha yangu. Yeye mwenyewe hanitaki, mimi nikamtake. Wewe tayari ushalaanika, ushatoa uzio katika masikio yako. Wajaala ala basarihi ghishawa, kisha Mwenyezi Mungu anakutia kabisa katika macho yako vifuniko, huoni chochote. Hata kama ukiona Mwenyezi Mungu kaumba nini kwako wewe huoni kitu, kwa sababu tayari ushalaanika, kwa sababu tayari wewe hujataka kumfahamu Mola wako wala aliyoyateremsha. Utajiona wewe ndio uko sahihi, lakini kumbe wewe ndio mpotofu mmoja. Jamani, sisi ndugu tukaeni, lazima tutazamane visa vya mitume. Allah anasema hivi visa vya mitume hivi vilivyokuja hajavisimulia vikawa ni hadithi za pokopakawa. Akasemaje katika suratu Yusuf aya ya mwisho kabisa? Sawa, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, liulil albab. Hivi visa vya mitume hivi vimekuja lakini kuwa ni mazingatio kwa wenye akili tu. Yaani kisa utakisikiliza alafu ukiona kimekupa mazingatio, kimekupa ibra, basi fahamu ya kwamba wewe una akili. Ukiona umesikiliza kisa alafu ukakipotezea mbalini, wewe huna akili hata moja. Sawa, kwa sababu Allah anasema ma kana hadithan yuftara, hizi si hadithi tu zilizotolewa hapo zikawa poko pakawa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsilan likulli shay'in. Hizi hadithi jamani ndiyo muongozo wa kila kitu, na Allah amepambanua kila kitu katika visa vya mitume. Yaani ukisikia kisa cha mitume wewe halikufiki jambo lolote katika maisha yako isipokuwa mtume Allah tayari kashaelezea katika Qur'ani, kashaelezea ndani ya Qur'ani kwamba jamani, likikufika jambo fulani fahamu kwamba mtume fulani lilimfika. Ukiona kisa, kwani sisi tunaona watu wengine wanapata mababa ambao mababa hawana dini, lakini watoto wanakuja na dini. Kisa kinarudi kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Sawa, baba yake alikuwa hivyo, lakini yeye alikuwa vile. Sawa, watoto wa Nabii Adam waliuana kwa sababu ya mwanamke, watu hawauani leo kwa sababu ya mwanamke. Nabii Nuh alayhi salam, watu walikuwa yeye akitoa nasaha, watu wanatia nguo katika masikio yao, wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, wanatia mpaka nguo kwenye masikio yao, hawataki kumsikiliza, wanamtukana, wanamtolea kiburi. Wewe leo ukiwa unamtukana mtu wa nasaha, wewe si wa kwanza wala wa pili, wewe ni wa 2000, ikiwezekana hata wa 200, wa milioni 2, kwa sababu wewe si wa kwanza. Visa vya mitume vinatufundisha ya kwamba kama ni mafedhuli walikuwepo miaka hiyo, kama ni watu wema walikuwepo miaka hiyo. Kwa hiyo unatakikana ujifunze kile ambacho Allah amekishusha ndani ya Qur'ani kiwe ndiyo muongozo wako. Ndio maana tukaambiwa Qur'ani ndiyo muongozo wetu. Hivyo basi, utakapoona ndugu yako hamuelewani, utakapoona ndugu yako yeye labda unamfanyia hiki, yeye anakuwa hivi, na hususan wenye mashaka sana katika familia, sisemi wote jamani, narejea tena, sisemi wote jamani, ila wale wakubwa ambao wanazaliwa mwanzo.
Sisemi wote jamani, na ndio maana Allah katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam kwamba Allah akasema laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Hichi kisa cha Yusuf hichi kimekuwa ni mazingatio kwa kila mwenye kujiuliza, mbona mimi ndugu yangu hanipendi? Mbona mimi ndugu yangu namfanyia kila la kheri lakini bado hanitaki? Mbona ndugu yangu mimi najitahidi sana kujipendekeza kwake lakini bado mimi hanitaki? Kwani nimemfanyia kitu gani hasa? Nenda kasikia kisa cha Nabii Yusuf, utapata mazingatio yote, kwa sababu mara nyingi sana Mwenyezi Mungu huwa anafanya unaweza wewe ukapa mafanikio katika familia, wenzako hawajapewa, hawawezi kukupenda wale kwa 100%, hicho kitu sahau, na hasa ukiwa mdogo, kwa sababu mkubwa anapokuwa yeye kapewa, mdogo akapewa zaidi, mkubwa huwa hachukii kwa mdogo wake kupewa, isipokuwa mkubwa huwa anakirihika kwa kuona mdogo wake amemzidi kitu fulani. Yani hii ndivyo ilivyo kabisa, na wala haipingiki. Sasa sisi jamani, tunapokuja kuingia ndani ya ndoa, wana familia, kila mmoja huwa na mume wake, inategemea na akili za mume, akili za waume wengine. Mtu atakwambia bwana, mimi sitaki kuingilia maugomvi ya familia yenu. Wapo wao, alhamdulillah, ukijiona hivyo una akili. Kuna wanaume wengine anakwambia bwana, mimi wewe ndo mke wangu, unamkingia kifua mke wako kisawa sawa kwa sababu ya ndugu zake. Shekhe, hutaki kuwa hivyo bwana, unatakikana lazima na wewe umpambanie ndo mkeo, waelewane na ndugu zake, japokuwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu wenyewe ashawashinda, utaweza kuwatengeneza wewe kweli? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini pia mwanamke muda mwingine akishakupata mume tu, tena akipata mume ambaye ni jahil, yani yeye huyo anakuwa hajali kabisa kuhusu masuala ya familia yao, kwa sababu wewe mwanamume si ndio ushaitwa mwanamume. Ndio maana mimi video zangu sana napenda sana kuwalaumu wanaume, kwa sababu sisi ndio tumepewa kifua na sisi ndio waongozaji. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, sisi ndio waongozaji. Kwa hiyo ukimkuta mke wako ana mashaka na ndugu zake, wewe usipende kuyapokea yale, mrudishie naye mwenyewe, sawa. Sasa kwa mume na mke, hiyo ni trailer tu, picha kamili linakuja pale mnapopata watoto. Yaani kama nyinyi ndugu mlishindwa kuthaminiana, kisha mkaja mkaingia ndani ya ndoa na mkapata watoto, wale watoto ndo wanakuja kukumalizeni moja kwa moja, kwa sababu sisi tunasema uchungu wa mtoto aujuae mzazi. Kwa maana mtoto wewe utakapo, yani wewe mwanafamilia utakapokuja kumpata mtoto wako, utampenda mapenzi makubwa zaidi kulikoni wanafamilia wako, ile hali unasahau kwamba mtoto naye kaja tu, mume naye umemkuta tu, ndugu ndo umetoka naye huko nyuma. Jamani, tujifunzeni kumfahamu ndugu ni nani. Jamani, ndugu ni mtu mkubwa sana katika familia yako. Ndugu ndiye ambaye anayekufaa kwa kila kitu katika familia yako. Ukiona ndugu yako hakutaki, huyo tayari yeye mwenyewe kashajitia kitu ndani ya moyo wake, ana kalbi kasi, yani moyo wake tayari ushakuwa mgumu kweli kweli, eh? Alafu unakuta hao hao ndugu mashaallah, kwa ibada wako vizuri, wako vizuri. Kakwambia nani kama ibada itakuingiza peponi ndugu yangu? Ndio maana Mtume akasema hata mimi pia sitaingia peponi kwa ibada zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nafahamu ya kwamba ibada zina wakati maalumu, kama swala. Swala ina wakati maalum. Allah sikasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina wakati maalum, imefaradhishwa kwa waumini, lakini ina wakati maalum. Sasa wewe kweli siku nzima ukafanyia ibada yako dakika 25 kweli? Maana ukichukua zote ukizifanyia estimation, pengine hata dakika 25 hazifiki swala zote tangu alfajiri mpaka Isha. Kweli hiyo swala ikakuingiza peponi peke yake? Baada ya swala kuna miamala mengine unatakikana ukaifanye, ishi na watu vizuri, majirani kawa nao vizuri, japo kama majirani mtihani, lakini majirani nao kawa nao vizuri, Nje unatakikana yani kiufupi Muislamu anatakikana kila analolifanya yeye liwe la kheri. Ndio maana Mungu akasema tutaingia peponi kwa rehma zake, hatuingii kwa ibada zetu. Sasa wewe leo ushakuwa na mdharau ndugu yako kwa sababu ya mwanao. Wewe una akili kweli wewe? Yaani mwanao anakufanyisha wewe unatengana na ndugu yako, wewe utakuwa una akili kweli? Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu jamani. Watu Waislamu hawaishi hivi. Tunakaa tunathamini ndugu, ndio maana kumbe unakuta muda mwingine tunajiuliza mbona sisi tumekuwa wasomi lakini ni watu wapotovu kama sisi hakuna. Kumbe Mungu kashatulaani, kashatia vifuniko katika macho yetu, kashatupiga na muhuri katika masikio yetu. Jamani, ndugu hafanani na mtoto mwanao wala mume wako. Ndugu hafanani na mwanao wala mke wako. Ndugu ni zawadi kubwa sana ambayo imetoka kwa Allah. Ndugu ni zawadi kubwa sana ambayo imetoka kwa Allah. Ukijiona unasema mimi sijali, bwana we, wao wenyewe hawanitaki na mimi siwataki. Ndugu yangu we huna akili. Huna akili. Bora ni kheri unyamaze kimya utakapoona ndugu zako wanakutolea maneno ama labda wanakufanyia dharau. Mtakapokuwa mnaonana, salimianeni, isiwe kila siku mnaongea ongea. Kwanza hii kuongea ongea kila siku nayo pia inasababisha tamu mnafarakana. Kwa sababu mtakuja pale kila mmoja atajua mwenzio kafanikiwa na kitu gani. Sisi sote jamani tuna chuki. Allah amesema uhdhuratil anfusu shuha, sote Mungu ametutia chuki wanadamu.
Sawa, na ndio maana mbele pia akaja akasemaje, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, yeyote ambaye atakayejiona yeye chuki hana katika moyo wake, yani yeye atakapoona mtu kafanikiwa hajali, atakapoona kitu fulani kimekwenda yeye hajali, atakapoona yani wewe useme ndo kashapewa, basi hiyo jamani, ujue kama wewe tayari ushafaulu. Sasa leo ndugu, tunakwenda wapi? Ndugu leo jamani, hatutakani tena ndugu, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Mkiendelea tukiona tabia hii jamani ya kuacha mianya, kisha akaja akaingia mtu mwingine katikati, hata wanandoa akiingia mtu mwingine katikati, mweka mwanya kidogo tu, hamwezi kudumu. Kwa jamani, Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na mioyo migumu ya kutengana sisi ndugu kwa ndugu, sawa? Tuwe tunajifunza kuelewana mapema. Na wewe unayenisikiliza, ikiwa kwenu hamuelewani, ukaja ukapata watoto wako, watoto wako wafunze mapema kuelewana na kupendana na kutakana, kwa sababu watoto wakianza mapema inakuja kuwa ni urahisi kwao. Ila mimi na wewe ambao tayari tushakomaa, maana hata ile samaki mkunja ngali mbichi, sisi pia hatuingii katika huo msemo, hatuwezi kuingia. Jitahidi sana uwafunze watoto wako, iwe ni mazingatio kwa maisha ambayo nyinyi mnayapitia. Msiishi maisha ya kutengana. Ndugu leo hatupendani, ndugu leo tunathamini watoto na waume zetu na wake zetu kuliko ni ndugu. Hizo sio akili, na kama unaishi maisha hayo jirekebishe. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tukakutana na ndugu zetu peponi, tukakutana na ndugu zetu peponi, tuwe na imani ya kupendana insha Allah. Allah asitutie motoni na ndugu zetu ya Rabbi. Allah atujalie kila la kheri na atupe mwisho mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.